Tii sheria zangu. Tiini sheria zangu na mjilinde kila wakati. Mtu akiteleza usimshambulie mwenzio chini, sawa? Ukipigwa mtu akianguka chini usimshambulie, sawa? Touch glove.
Haya sasa, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni.
Alafu leo hajapiga ile style yake ya kufunga solo tape kwenye kiatu.
Kafunga bwana, si hapa.
Kafunga. Kafunga.
Kafunga.
Umeshawahi kumuuliza akakwambia ni nini?
Hapana.
Anasema akiweka ile grip inakaa sawa.
Yeah. Okay.
Lakini tunakuja kutizama pambano Nasib Ramadhan. Wengi wanakumbuka kilichomkuta Hussein Itaba.
Ya. Na hapa naona Maigwisa ameanza vizuri. Ngumi zote amepiga dakika hizi tunazoangalia amepiga ngumi zote.
Na namuona ameanza ana box zaidi Fortnite fight dhidi ya fight yake dhidi ya Hussein Itaba ambaye alianza kwa kupigana moja kwa moja. Lakini hii fight naona mpaka muda huu ameanza kupigia, anapigia mbali kwenye distance.
Na leo Maganga akakutana na mtu ambaye ana ngumi nzito.
Yeah.
Kwa sababu kuna ngumi moja nimeiona amesogea. Ila umakini kwako wewe mtazamaji ambao unataka kufahamu, Jacob Maganga amevaa bukta ya kijivu, Maigwisa yeye ni nyekundu na ina green na blue. Joseph Maigwisa
Nice combination.
amebadilika. Maigwisa
Pambano sidhani kama litaisha hili.
inaweza lisishe round isimalizike.
Inaweza lisiishe. Kwa sababu kuna hapa katikali sana naziona zinapepea pepea yani hewani.
Zinakuja.
Hasa zikinasa hizi I say. Na bado hapo bado wana nguvu.
Issue ni kwamba ataweza kuwa na pumzi mpaka mwisho, kwa sababu Jacob Maganga yeye shadow, lakini akiipata ngumi yake kota kota. Jacob aida nimemwona alikuwa anatafuta kuingia karibu, ambapo Maigwisa alikuwa anaanza kwa kumzuia
Yeah. Yeah. Still Maigwisa bado ameendelea kufanikiwa kumlazimisha Jacob awe anakaa mbali kidogo.
kabisa. Hiyo ndio ninachokwambia,
Anatumia vyema jab.
sababu na
Nimeona mabadiliko kwa Maigwisa. Fight iliyopita hata jab yake alikuwa sikuona matumizi ya jab dhidi ya Hussein Itaba.
kabisa.
Lakini leo unaona jab ambayo anaconnect vyema sana na right hand yake imefanikiwa kiasi fulani kumlazimisha Jacob kuwa anachezea kwenye distance kidogo na asiwe anaingia ingia ndani comfortably.
Na kitu ambacho kinaweza kumpa ushindi Nasibu Maigwisa ni kumweka Jacob mbali,
Ya, na yani kitu ambacho kinachoweza kumpa ushindi kumweka mbali na kuto kutumia nguvu nyingi kwa muda hizi ya raundi chache, kwa maana ndio kwanza raundi ya kwanza, alafu ni pambano la raundi 8.
Yeah.
Inabidi naye awe apige kwenye target, kama anatumia nguvu kwenye nafasi, yani hapa apige kwenye target ili pambano lisiishe.
Awe analenga sana.
Lakini ukitumia nguvu anytime muda wote raundi zote, na ukicheza na bondia ambaye ni mvumilivu, inakuwa baadaye unakuwa na changamoto kidogo. Akili zinakuwa zinaruka kabisa yani. Yani hata
kukosekana kwa ubongo. Lakini
Ilikuwa ni round bora. Round bora pato kwa Joseph Maigwisa kwenye namna ambavyo aliweza kucontrol umbali,
umo umo. Maigwisa hii raundi amecheza vizuri, yani amecheza anavyotaka yeye, kama anavyotaka yeye.
ingawa hatujui Jacob atabadilika vipi kutegua mtego wa raundi ya kwanza.
Atabadilika vipi?
hii ni battle ya JM, Joseph Maigwisa na Jacob Maganga wote ni JM JM.
Jacob Maganga, yes. JM.
Yeah. Kwa hiyo nani anastahili kuwa na JM tutaona hapo. Maganga sasa karudi katika mchezo wake kwamba sitaki upange ngumi yoyote, sitaki upange, mimi nitakufuata tu. Lakini kitu ambacho au sifa kubwa ambayo anayo Jacob Maganga ni pumzi.
Yeah.
Niliona pambano lake dhidi ya Kamata kule Arusha.
Yeah. Huwa na pumzi. Hata jana akaja kwenye uzito akiwa ametoka kufanya mazoezi. Yaani yupo kwenye uzito anakimbia, akatoka anakimbia na kuja pale. So ni mtu wa hivyo.
Endurance yake iko vizuri.
Yeah.
Haya. Kanyaga chini. Maigwisa ana guard sasa hivi, anamruhusu Maganga kuingia.
Maneno aliongea Nasib Ramadhani kama nayaona hapa. Watu wanauliza maswali bwana, mbona ile gadi yake ya nani imekuwa ni kubwa sana, haizuii ngumi kali za tumbo, protector.
Protector. Zinaruhusiwa hizo protector. Ni ambazo ni kubwa, zipo zile ambazo kiweze na nani nadhani hawezi kuzuia tumbo.
Inaweza ikakuletea madhara zaidi.
Haina nguvu ya kusema utapiga tumbo ikazuia. Haina nguvu hiyo. Ukipigwa pawa za tumbo lazima uzisikie.
Haya. Na
Maigwisa pia kwenye round amemiss ngumi nyingi sana, kitu ambacho naona kinaweza kuwa ni hatari kwa upande wake, kwa sababu kinaweza kunyonya ile nishati yake na kumfanya achoke kama akiendelea kumiss sana hizo punches zake ambazo amekuwa akitupa.
Ni kweli kwa sababu anatumia nguvu nyingi. Unajua unapotumia nguvu nyingi na wewe usipigwe. Na ukiendelea mara pale unapopiga unachoka, na afu ukija na wewe ukirudishiwa unachoka tena, kwa hiyo unakuwa unachoka mara mbili.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi alivyocheza ile raundi ya kwanza alikuwa apigwa, anapiga yeye. Kwa hiyo sasa raundi hii akikubali kujibiziana, ile kapigwa na yeye kapiga, basi unakuta mechi inakuwa ngumu upande wako.
shughuli hii Maigwisa uulizi. Hii ni ngoma ni Kiela hii. Kule kule.
Nice combination.
Safi. Combination safi.
Amehesabu Maigwisa.
Yeah. So far kwenye hizi round mbili naona amehesabu zaidi kuliko Jacob ambaye muda mwingi amekuwa kwenye defense, wakati Maigwisa amekuwa kwenye offense zaidi kwenye kutumia ngumi zake, kwa sababu analazimika kuwa kwenye range ambayo anakuwa haipo comfortable sana kutumia kila ngumi kwa usahihi wake. So ni round mbili ambazo nimeona Maigwisa amefanikiwa zaidi, na hata ukiangalia kwenye statistics kama tulikuwa tunatoa, amepiga ngumi nyingi sana.
Yeah. Kuna cha ufundi chochote ambacho anaweza kukipata kwa mabondia hao?
Na kitu napenda anacheza ngumi ambazo mtu unaweza kuiga, sababu kila ngumi zinazopigwa pale zinasomeka na unaweza kusema mimi nataka nicheze kama yule, lakini Jacob Maganga anajaribu sana kulazimisha kuingia ndani, lakini unakuta Maigwisa anatoka nje anatanua. Kwa hiyo ukitaka kuja anatanua nje, kwa hiyo unakuta Jacob bado ana changamoto ya kutegua ule mtego wa Maigwisa. Maigwisa jabu hailali, ngumi zote akikupata jabu jue kuna ngumi zingine zinakuja. Yaani yuko sahihi kabisa anavyocheza Maigwisa.
Haya. Bila shaka somo umelipata Maigwisa. Na una feel ile punch ambayo inaingia. Na Jacob mara nyingi amekuwa na tabia, ukimpiga anakuja, ukimpiga anakuja. Lakini leo anakutana nazo kwa sababu Maigwisa amebadilika, sio yule. Naona mguu wake unazunguka, sio kama alivyopigana na Itaba.
Yeah. Yes. Yeah, footwork yake leo naona ime improve sana na amenishangaza binafsi. Lakini pia juu pia kwenye mpangilio wa ngumi zake. Fight iliyopita ilikuwa anapigana tu bila mpangilio ingawa alishinda.
Ndio.
Lakini hii fight naona anapangilia ngumi, anapiga jab, ana connect vyema sana punches zake. Yeah, kwa maana kumekuwa na kuimarika kiasi kwa upande wake, na hii inampa wakati mgumu kiasi Jacob Maganga ambaye analazimika muda mwingi kutembea safari ndefu kuingia ndani, lakini bado Maigwisa amekuwa mjanja pia kwenye kutengeneza au kwenye kutunza huo umbali kati yake na Jacob Maganga, kwa anapiga hatua kadhaa kurudi nyuma ili kumkwepa Jacob.
Maigwisa upepo. Oh. What a move. Manake nimemwona jinsi alivyobadilisha mguu na kumpeleka Jacob kwenye kamba. Maigwisa ameimprove kiukweli kabisa. No matter matokeo gani atayapata, lakini sio Maigwisa alipigana na Itaba.
Amebadilika sana. Yaani ana ngumi ambazo tena zile
Yani kama akiendelea kutunza hiyo nishati yake atamsumbua, ila kama ni Maigwisa yule yule kwenye upande wa endurance, basi huko mbele naona atapata wakati mgumu kama atakuwa haja improve kwenye upande wa endurance, ila kwenye upande wa techniques naona kuna mabadiliko kiasi kwenye mchezo wake.
Ya, namuona gadi imeshuka sasa. Amekuwa akicheza zaidi na kichwa. Jacob Maganga ni bondia mwenye tanki la ajabu sana. Yaani kila ngumi inavyokwenda ndio kama vile ameianza. Najua kina Ngoda huko Tanga huko Sasa hivi wanaenda kuangalia mambo mazuri. Sijui Ngoda, umuulize baadaye Aida ni Ngoda.
Yeah. Tamuuliza, naona amekuwa makini sana macho yote kwenye ring.
Macho yake yote kwenye ring. Maigwisa kila wakati anasahau sehemu kona yake.
Yaani ukishaona bondia yuko hivyo ujue mechi ni ngumu.
Yes.
Lakini Jacob angekuwa na yeye ana muda wa kupiga na kumshambulia kama anavyoshambuliwa yeye, kuna muda ingekuwa sasa hivi kuna vitu vingine tungekuwa tumeongea, lakini sasa hivi namuona Maigwisa anacheza anavyotaka yeye. Yaani
Na ni kwa sababu pia nafikiri amekuwa mjanja kwenye, yani amekuwa atulii. Ana move move, ana move move. Imekuwa ikimpa wakati mgumu pia Jacob kumkamata kirahisi na kupiga hizo target zake ambazo amekuwa akimiss, amekuwa azipati mpaka sasa hivi.
Okay, angalia Maigwisa plani anayoipanga ndo anaenda kuifanya na anamkuta Jacobo. Lakini Jacobo plani zake kumpata Maigwisa inakuwa ni ngumu sana.
Haya. Jacobo. Oe Jacobo we. Tuone itakuwaje. Lakini safari bado ndefu. Raundi 8. Hii ndio kwanza raundi ya 4 inachezwa. Kama ni usugu jamani, Maganga ni sugu mno. Anaweza kana anachukua nafasi ya Pengo. Aidan. Maganga anaweza akachukua nafasi ya Pengo.
Pengo nafikiri ana eneo lake kule juu. La uvumilivu. Ana kipande cha ana kipande chake. Ana kipande chake kule bado watu hawajamuingilia.
Anaweza akasogea.
Yeah.
Kwanza alambi sakafu.
Ni hatari.
Haya. Maganga leo naona umbali unamsumbua.
Mbali.
Umbali na hiyo footwork, hizo movements za Maigwisa kiasi fulani zinampa wakati mgumu sana, lakini pia hiyo combination punching, kwa sababu ukiangalia Maigwisa amekuwa apigi ngumi moja moja, amekuwa tabia ya kuunga either 1-2 combination au 3 punches combination. Kwa hiyo imekuwa ikimlimit kiasi fulani Jacob Maganga pia.
Huo ni usugu kwa sababu kuna uppercut imeingia na bado unamwona Maganga anakwenda mbele. Enoch Phiri naye alikuwa yuko hivyo. Lakini Maganga kwanza hatoki nundu, bado yupo tu Maganga yake. Maganga mimi simuelewi. Itabidi Aidan deni lingine hili.
Yeah.
Deni lingine hili kwa Maganga. Uvumilivu, ngumi nyingi zinapigwa, kwa nini havimbi hata jicho?
Sura yake na ganzi au
Yaani inaitwa kwamba unampiga mtu afu wewe ndio unayechoka.
Unampiga unachoka wewe.
Na anatakiwa tu maintain distance. Leo Maganga anakutana na vitu vingi. Anajiexpose.
anachofanya Maigwisa ni kupigia tu kwenye umbali.
Mbali. Yaani Maganga kashazoea kucheza na wale watu ambayo tunajibishana.
Yes.
Yaani we nikupate na yeye unipate nikupate, ndio kashazoea.
Nipe nikupe.
Nipe nikupe, lakini
Na ukimpisha anachanganyikiwa.
anapotea kabisa.
Nipe tathmini Google.
Yeah, nafikiri ni round nyingine. Hii mimi sisiti kuongea, wengi hawapendi kuongea, lakini ndo uhalisia. Round nyingine bora kwa Joseph Maigwisa kwa sababu amekuwa kwenye control ya pambano. Kila mtu anaona hapo ame control pambano vyema sana. Amefanikiwa kuland ama kufikisha ngumi nyingi sana. Mpaka sasa hivi Jacob anahangaika kuipata distance yake sawa sahihi.
Ni kitu bora sana kwenye mechi kama hizi, kwa sababu raundi zote na
Hey. Alitakiwa asogee mbali ahesabiwe.
Nafikiri aliteleza. Kwa mujibu wa mwamuzi ni kwamba aliteleza.
Hamna ngumi iliyompeleka chini.
Tutaona replay.
Tutaona replay.
Yeah.
Tutaiona replay. Kuhusiana na Maganga kwenda chini. Nini kilimpeleka chini? Ngumi nyingine hiyo.
Yeah, tutaona.
Lakini amekaa kwenye kamba, sijui ametoka. Ilikuwa ni sehemu ngumu sana kwake.
Yeah.
Jacob Maganga.
Nataka nijue kama unafahamu Nasib, fight iliyopita Maigwisa alicheza na kocha gani?
Treni nadhani ni hapo hapo hivyo.
Kwa hapo Dame. Okay. Maana nimeona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji wake.
Yeah. Unajua hizi mechi zinakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo kila mtu akishajua mechi yake ngumu anazidi kuongeza mazoezi. Alipoishia pale lazima aongeze tena kulingana na mtu anayecheza naye.
Yeah. Sawa sawa.
Unaweza next fight akacheza mtu wa kawaida ukaona kiwango chake tena nacho kimekuwa cha kawaida.
Yeah.
Maganga anaruhusu ngumi nyingi sana usoni. Ni usugu tu.
Na sijui ni kwa nini, kwa sababu ni miongoni mwa mabondia ambao wana movements nzuri sana za mwili.
Yeah.
Lakini leo sijajua ni kwa nini amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana. Pengine labda tusifu hiyo punching accuracy ya Maigwisa.
Yeah.
Punching accuracy na timing yake pia imesaidia kumpata mara nyingi sana Jacob Maganga.
Kabisa.
Labda tusifu hivyo, lakini Jacob ni mmoja kati ya mabondia ambao wana upper body movements nzuri sana. Ingawa kwa leo sijaziona zikifanikiwa sana kwa sababu ameruhusu punches nyingi sana kwenye kichwa.
Upepo unaonekana umekata. Kwa sababu ukiona mtu anaambiwa kitu afu asikii, ujue kwamba, lakini siku aliyoamka nayo inaonekana iko vyema mpaka sasa hivi, kwa sababu kila anachofanya anaonekana kufanikiwa. Amekubali ngumi mbili hizo. Ukiangalia hata Gamshed mouth guard hii ambavyo anaitafuna Maigwisa inakupa kabisa uelekeo kwamba hewa inakata.
Sasa muda huu angekuwa na target sasa. Jinsi anavyolazimisha angekuwa anatakiwa awe na target.
Lakini Aida na Nasibu, sisi wenyewe tuko hapa, umemwona Ngoda mpaka kavua suti, sawa eh?
Yeah. Na jasho linamtoka.
Na jasho namtoka na experience hii hapa Nasibu, sisi tunachokipata hapa, nyinyi mkiwa kwenye ulingoni ukiwa na joto kama hili inakuwaje?
Mule nadhani usikie hata hiyo joto.
Usikie?
Hawezi kusikia joto mule.
Unasikia upepo tu.
Yaani wewe unaenda tu. Yaani wewe yaani unachojua kuhesabu raundi ya ngapi?
Damu ishachemka hapo. Hii nafikiri hii ndio knockdown.
Hiyo ndio ile knockdown. Hiyo hapo ni ngumi.
Yes, ilipaswa kuwa knockdown.
Knockdown.
Jabu ile.
Ilipaswa kuwa knockdown kwa sababu aliangushwa na jab.
Ile ilikuwa
Ilikuwa ni jab.
Ya anaingia
Alikuwa ana move kuingia ndani, akakutana na hiyo kwa Jacob Maganga kuhesabiwa, ingawa labda utahesabika kuwa umeshuka chini endapo kama sehemu yote ya mwili ukiondoa miguu ikiwa imegusa chini, kwa maana ya mikono.
ilikuwa ni ngumi.
Ila yule bwana alikuwa bado amelewa, lakini amesimama, kwa alikuwa yuko mchezoni bado.
iko hewani.
So ilikuwa ni uungwana, ubinadamu tu kasi autumie kumwacha au kushindilia kama vile.
Kwa hiyo tuna knockdown mbili ambazo hazina maelezo. Tutafute wataalamu zaidi.
Labda hii naweza nikaielewa kwa sababu mwamuzi kama amemwadhibu Maigwisa kwa kucheza ile foul labda.
Okay.
Lakini ilikuwa ni clean punching ambayo ilimpeleka Jacob Maganga kwenye canvas.
Safi, hiyo ndio Google na inaweza ikakwambia kuna kitu kama hiko kilitokea mwaka gani na bondia gani. Amekuwa akijiexpose sasa hivi.
Yeah. Hey, hey.
Imekubali hiyo, imekubali hiyo. Imekubali hiyo, imekubali. Mouth guard imemwokoa. Kalewa.
Ilikuwa ni right kali sana ya Jacob Maganga ikamkamata Maigwisa, lakini bahati nzuri kwake ni kwamba mouthguard ilikuwa imetoka. Mwamuzi kwa busara zake akawa ame stop fight kupisha Maigwisa wavalishwe ile mouthguard.
Lakini ukimwona miguu ya Maigwisa, ukiona lugha ya kichwa chake inakuonyesha athari aliyoipata kwa ile ngumi. Lakini pia Jacob inabidi awe na umakini. Gadi hamna sasa hivi. Na yeye anaenda chini, ameinama kumfuata Maganga alipo. Wanaume wanapigana. Hii ni ngumi au ni boxing?
Kuna mmoja anajaribu kubox, kuna mmoja anapigana, yani anamvurugia mwenzake kwa box.
Aha. Kwa hiyo ni ngumi boxing.
No, ni match up ya styles mbili kinzani. Style ya kufanya boxing, kuscore na style ya kupigana. Ni style mbili kinzani zinakinzana kwenye mchezo. Mmoja ana force tupigane kwa kulazimisha, mmoja anajaribu kubox kwa kutumia jab yake na kupiga kutoka kwenye distance.
Umeona kabisa Maigwisa hamna guard. Ni swala la Maganga kuangalia sehemu ambayo iko wazi. Amejiexpose sana upande wake wa kushoto.
Ambao ndio upande hatari zaidi kwa ngumi ambazo Jacob Maganga amekuwa akirusha.
Yeah.
Right yake.
Ingawa so far Jacob hajaonekana kutumia hiyo, yani kutumia huo udhaifu ambao tayari mmoja anauonesha, mwenzake anauonesha.
Lakini mara nyingi Nasibu nyewe ndio mnayajua aliyoko pale. Si unaweza tukaona Maganga asogei, lakini kuna kitu anakutana nacho.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo yani mtu anayecheza ndo anaona. Kwa sisi tunaweza tukasema kawaida, sijui tuna kitu gani, lakini yeye anacheza, kwa nini anaona kuna kitu kigumu sana. Ndio maana utataki akisekandiwa aelewe.
Hizi raundi 8 itakuwa shughuli hizi. Raundi 8 hizi shughuli yake ni ndefu.
Yani wote wapo hoi.
Yaani ukiangalia kama wamelewa. Unajua ukiwa katika ulingo ni tofauti na unavyoona nyumbani.
Yeah.
Unasikia na vishindo kabisa. Angalia lugha ya miguu ya Maigwisa.
Nafikiri moja kati ya mabadiliko ambayo nimeona kwenye na hiyo ile right, ilikuwa ni overhand right nzuri sana ambayo Jacob alimkamata nayo Joseph Maigwisa ikanasa kwenye taya, lakini kwa sababu mouth guard ilikuwa imeanguka chini, mwamuzi akawa ametoa nafasi, amestopisha hiyo fight. Moja kati ya mambo ambayo nimeona mabadiliko kiasi kwenye round iliyopita, naye anaongea, Kanda Kabongo anaongea, kocha wake Shudame anaongea.
Kanda Kabongo wote. Hivyo wakija watu namna hiyo kwenye kona unafanya nini Nasibu?
Huwa mimi namsikilizaga mmoja tu ambaye yule kocha mkuu.
Okay.
Wote mtapiga kelele, lakini mimi nitakuwa akili zangu na mawazo yangu kwa kocha mkuu.
Raundi ya 7. Kama ni mlima aida ni ukumbuke kwamba hata
Nafikiri kwa hii foul Maigwisa anapaswa kukata point. Sababu ni mara ya pili anafanya kosa kama lile lile. Na ni kitu ambacho hata kwa novice hawezi anakata point moja Joseph Maigwisa kwa hiyo foul ambayo ameifanya, ambayo ni mara
Harakati
lakini huwezi,
ya pili anaifanya kwenye hii fight.
lakini unamlaumu Maigwisa au unalaumu training yake?
Na mlaumu bondia kwa sababu at this level, yani kwa bondia kama huyu kwenye level hii, sidhani kama unaweza kufanya kosa kama, yani ni mistake ambayo hata kwa mtu ambaye anajifunza ngumi kuanzia leo, miongoni mwa mambo ya kwanza kufundishwa ni hilo kwamba unaruhusiwa kumpiga mpinzani wako akiwa amesimama, sio akiwa amekaa chini.
Lakini pia naona ndio maana nakwambia hapa naona pia kuna matatizo kwenye training yake, kwa sababu ukimwangalia ana mapambano mangapi?
Kafanya zaidi ya mara moja.
Wengi wanawafundisha watu kupigana, lakini rules and regulation kwa zimekuwa ni ngumu sana. Makosa hayo tumeona kwa mabondia wengi sana wakifanya, lakini kwa Maigwisa unamwona kama alikuwa hajui, kwa sababu hebu niambie, amegeuka upande wako kukuomba radhi, we jaji.
Stop, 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 stop. Box up.
Maana akakuomba radhi. Sasa nikuulize we jaji, kwani kakuomba we radhi ndio ujue kwamba kuna tatizo huko? Nasibu, Maigwisa akakuomba radhi. Wewe unadhani kwa nini amekuwa akifanya hivi?
Nice body punches.
Labda aliona sisi ndo kila kitu.
Kwa hiyo hata hajui jaji zinakaa wapi. Haya, shughuli inaendelea. Angekuwa ameshamaliza knockdown moja, lakini adhabu anaipata Maganga nadhani
Nice body punch.
Safi.
Maganga leo atakumbuka chips za Mkwakwani. Watu wengi wanampigia kelele Maganga, lakini Nasibu, hebu niambie condition unaiona hapa na jinsi ambavyo Maigwisa anapigana, Maganga anatakiwa afanye nini? Sababu watu kama waamini,
Yani hapo kwa Maganga hata hamna cha kufanya hapo. Kwa sababu Maganga hana jabu, hana right, yani anapiga tu. Kwa hiyo sasa kupata
Baba
Stop, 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 stop.
matokeo hapo hata mtu yani labda ndio Mungu kakusaidia.
Stop. Stop, stop, stop.
knockout.
lakini so far Jacob Maganga hajatokea nzuri.
Kwa sababu mpinzani wake Maganga na hii ndio ilikuwa foul ambayo alifanya. Ilikuwa ni kosa ambalo, yes, yani ilikuwa ni kosa ambalo nisingeelewa kama asingekata point.
Mwambia sana hataki.
Nisingeelewa kama asingekata point.
Kwa faida ya watazamaji, kukata kwake point kuna maanisha nini? Tension iko kubwa sana. Na mimi bado Bado Nasibu, nikwambie kitu kimoja tu. Kwa Maganga, I mean kwa Maigwisa, kila alivyokuwa anavyoenda kwenye kona yake idadi ya watu inaongezeka.
Idadi ya watu inaongezeka.
Inaongezeka. Sijajua ni nini haswa, lakini imekuwa inamuondolea kama concentration hivi
Haelewi nani anayemsikiliza.
kabisa. Maana kila mtu ni kaka kwake.
Kila mtu
Bado nakwenda, ana nguvu kwa sababu akiweka tu mkono wake kusogea uwezi. Ni moja kati ya siku zake nzuri kazini Maigwisa.
Nice combination.
Anaweza akawa anatoa upinzani sana kwenye uzito huu kwa sababu Hussein Itaba alikubali kukaa, lakini amedominate raundi zote dhidi ya Jacob Maganga no matter what is happening now.
Yeah.
Lakini anapiga ngumi na ye pumzi inakata.
Na nimeona safari upande wa ustahimilivu wake pia ameimarika, sababu fight iliyopita zile Itaba zile raundi 6 tu, 5 nafikiri 5 6 tayari alikuwa alishinda, lakini naye alikuwa kishakata upepo tayari.
Yuko hoi sana.
Yeah.
Nadhani Ramadhani Ngoda katika moja ya maswali ambayo ataenda kuuliza ni kwa nini Maigwisa alivyokuwa na knockdown mpinzani wake alikuwa anaendelea kupiga. Ndio alichofundishwa au hajafundishwa?
Yeah, bila shaka atakwenda kutuulizia hilo.
Gani ambayo nitajua sasa kumpa mtoto? Hapo mbona naona anaongea tayari. Kufanya weka ile drone. Ile drone mimi napopisha tu anaiacha kwa
Joseph Maigwisa bado ameendelea kuwa kwenye utawala wa hili pambano na si bila shaka.
kama itaweza, ikishindikana.
Unafikiri ni kipi hasa ambacho kimeendelea kumpa wakati mgumu sana Jacob Maganga kwenye hii fight?
Maigwisa asimame.
Yeah.
Maigwisa ananyosha mikono na akinyosha mikono anapiga ngumi zote amba jabu hapa kati, hooks anaunga,
Anapiga jab vizuri, anaunga right hand yake vizuri hapa kati yake.
Imekubali ngumi.
kila kitu anafanya.
Huu ni muda ambao Maigwisa anatakiwa kuwa mjanja sana. Linaweza likatoka kota kota likamdondosha chini.
Yeah. Hilo ndo tatizo.
Lakini
Lakini Maigwisa leo ka perform kwenye kiwango cha juu sana, tofauti na mechi zake zote nilizoziona.
kabisa good game, sportsmanship, wanakumbatiana wote wawili. Namwona Mwakyembe anakwenda,
Hiyo right ukali sana.
upepo.
Moja kati ya right ukali ambazo Jacob Maganga alikutana nazo.
Matokeo ya majaji tayari ninayo mkononi, ambapo judge namba 1, Judge Ramadhani Difasto, yeye ametoa point 74 kwa 77. Judge namba 2, Judge Kondo Nasoro, yeye ametoa point 73 kwa 78. Judge namba 3, Judge Kulwa Makaranga, yeye ametoa point 74 kwa 77. Kutokana na matokeo hayo, mshindi wetu kwa unanimous decision anatokea Kona Blue, Joseph Maigwisa.
E bwana, piga kelele!